Baada ya kushinda kwa idadi kubwa, macho yote hivi sasa yako kwa Rais-mteule Donald Trump na jinsi atakavyotawala. Wafuasi wake wanaamini kwamba hata wale wa Marekani ambao hawakumpigia kura rais wa zamani wataona maisha yao yakiboreka.
I think a lot of people across the country.
Nadhani watu wengi kote nchini, hata wale ambao walikuwa wakiamini maneno ya uongozi kuhusu Donald Trump, watashangazwa wakigundua kuwa fedha nyingi zitaingia kwenye mishahara yao, bali zitashuka nchini na mipaka itakuwa salama.
Kwa kumchagua Susie Wiles kama mkuu wa utawala wa Trump, utawala wa rais-mteule tayari unaanza kupangika. Rais wa zamani aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social siku ya Jumamosi ili kuweka wazi. Hata hivyo, si balozi wa zamani wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley wala waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Trump Mike Pompeo ataingizwa katika baraza la mawaziri wakati huu. Wakati huo huo, maswali yameulizwa kuhusu kama Trump atatimiza ahadi ambazo amezitoa za kutaka kulipiza kisasi dhidi ya maadui wake wa kisiasa na wale ambao wamewasilisha kesi za kisheria dhidi yake.
Nitakueleza kile alichosema Donald Trump wakati kama huu: mafanikio yatakuwa malipo yetu na mafanikio yatakuwa kisasi chetu.
While I concede this election, I do not.
Kwa wale ambao wameunga mkono kampeni ya mgombea urais wa Democratic makamu rais Kamala Harris, huu ni wakati wa kutafakari.
The working class of this country is angry, and they have a reason to be angry.
Daraja la wafanyakazi katika nchi hii wamekasirika na wana sababu ya kukasirika.
We are living in an economy today, Donna, where the people on top are doing phenomenally well, while 60% of our people are living paycheck to paycheck.
Tunaishi katika uchumi wa leo ambapo watu walio juu wanafanya vizuri sana, wakati asilimia 60 ya watu wanaishi mshahara baada ya mshahara.
Wakati akipongeza mafanikio ya utawala wa Biden, Senator Sanders amesema kuna kazi nyingi ya kufanywa.
Tunahitaji kuwa na ajenda ambayo inawaambia tabaka ya wafanyakazi tutashughulikia maslahi haya maalum na kufungua uchumi na serikali ambayo itawafanyia kazi. Kwa njia hiyo, hilo haliwezi kutokea isipokuwa kupata pesa nyingi kutoka katika siasa.
Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kutakuwa na makabidhiano ya amani ya madaraka Januari 20. Biden alimpigia Trump kumpongeza baada ya ushindi wake, na wawili hao wanatarajiwa kukutana ana kwa ana siku ya Jumatano huko White House. Khadija Riami, VOA, Washington.
Thank you, thank you, thank you. Please.